Wewe. Ninge ufunguni.
Fatuma.
Na wakati anakuja wewe.
Ina maana unisikii au kitu gani?
Nikwambia usilale unaona?
Ina maana unisikii ama vipi?
Sasa nilipitiwa tu.
Ukipitwa nini? Mimi nikwambia usilale, unaona sasa nisharudi.
Mimi nimepitiwa tu.
Ingia uvunguni.
Ninge ufunguni.
Ingia uvunguni. Ingia uvunguni.
Ninge ufunguni. Wakati anakuja huyo.
Kila unaingia kwa hivyo.
Ninge ufunguni vya mtu anakuja huyo.
Kwani yako ni unataka kuniharibia? Ndio tulikubaliana hivyo.
Ninge ufunguni.
Mimi nakwambia ingia uvunguni, bado unajifunga funga unajifunga funga nini?
Sasa ninge ufunguni akiingia akichungulia.
Bibi. Jini kitu gani? Limekurupuka kama nguruwe poli. Kwani kuna nini? Sikia kama jambazi. Fatuma. Uko vizuri? Hii kali. Eti. Uko wapi?
Juma!
Alhamdulillah.
Wewe, mbona umerudi hivyo kulikoni?
Na mke wangu akasikia nimekufa. Kilichotokea leo, yaani ungesikia nimekufa. Leo nimepigwa na nimekutana na vibaka. Vibaka walinivamia. Wakaanza kunipiga. Wakaanza kunipiga. Lengo nao sijui kutaka kunipora mimi. Maskini. Mie leo. Wakanichania chania nguo. Chana chana.
Na hili shuka umelipata wapi?
Shuka. Shuka nimesaidiwa tu. Shuka nimesaidiwa na majirani. Wasamaria wema wakanisaidia, wakanigea shuka. Yaani stili, yani nawashukuru wale, alhamdulillah. Wakaja kunitetea pale wakanisaidia.
Pole sana mume wangu.
Asante.
Kiukweli leo toka alfajiri nilikuwa siko vizuri kabisa mume wangu.
Ah, ya Rabbi.
Lakini hujaumia?
Nimeumia lakini sio sana.
Pole sana. Twende ndani basi tukaoge. Mungu ni mkubwa. Karibu sana mdogo wangu.
Asante dada. Nashukuru niko salama. Vipi lakini na nyinyi?
Sisi tuko poa kama unavyotuona na shemeji yako.
Shemeji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hali yako?
Salama tu, sijui nyinyi.
Njema, karibu.
Alhamdulillah, nashukuru. Niambie.
Nzuri. Vipi shemeji Gondo, ajambo huko?
We nawe? Mnanitaja tena vitu vingine ambavyo tayari nishavitapikaga na nishasahau huko nyuma. Hii kwanza mgeni anakuja hata juisi.
Hey. Huu mwezi wa Ramadhani shemu.
Ina maana hujafunga mdogo wangu.
Hey. Astaghfirullah. Mwezi wa Ramadhani.
Yale yale niliwakataa kule ndo nawakuta huko. Wewe mwezi mtukufu wa kwenu. Mimi mwezi mtukufu na nusu nini? Toka lini nimekaa mimi na wewe nyumbani kabla sijaolewa mpaka wewe umekuja hapa? Mimi toka lini nikafunga nyumbani?
Yaani ubadiliki wewe toka upo nyumbani. Yaani mimi nimejua ulivyoolewa labda utakuwa hata umebadilika.
Dada. Dada. Mimi sijafunga.
Na pia sijui ile swala la gondo, sijui nini na nini. Kwani wewe mama hajakwambia?
Kata hajaniambia.
Mimi nimeshaachana na gondo. Unashangaa kitu gani? Ajabu. Au wa kwanza mimi kuachwa. Sina habari yoyote. Tena usiniulize habari za gondo dada. Mimi kuja hapa kuwasalimia nijue wewe na shemeji yangu ala mnaendeleaje, nisepe. Habari za gondo mimi sizitaki kuzisikia kabisa katika masikio yangu. Mwanaume gani ananibana kila sehemu? Eti mimi nisivae sijui nguo vimini vyangu, nisivae suruali zangu, nisivae taiti zangu, mimi nisiende sijui kwenye mashughuli, nisibandike kucha, nisibandike kope, kisa ndoa. Ndoa hiyo ndio kwanza kuoa.
Lakini mdogo wangu, kumbuka ndoa ni uvumilivu. Usinione mimi na shemeji yako hapo tunagombanaga sana tu, lakini kwa ajili ya uvumilivu. Alafu pia mwanamke ni stara, mavazi hayamtambulishi mtu tabia yake.
Jamani, samahani. Naona huko mnakokwenda kwenye maongezi yenu hayo. Mimi hayanihusu. Mke wangu mimi niko ndani.
Sawa mume wangu.
Niko ndani. Naenda kujipumzisha kidogo.
Kwa hiyo shemeji wageni tena wanatukimbia.
Hapana, wewe karibu umeshafika. Ila hayo maongezi yenu tu ndio kidogo ni ya wanawake. Ah, karibu sana.
Haya shem, haya.
Haya.
Nikiondoka nitakuaga.
Haya.
Eti unaniambia sijui gondo, sijui nani na nani. Dada, mimi masuala ya kubanwa banwa nimechoka. Mimi masuala sijui ya kuvalishwa sijui mijuba, sijui kuvalishwa kitu gani, sijui manini yale madila. Kama hivi nimevaa dila nimekuja kwako kwa sababu najua huyu shemeji yangu mswalina. Ndio maana nikatia hii style. Mimi gondo na kuniambia mimi nisivae pants, nisivae tight, sijui nisivae kimini, nisibandike mikucha, nisivae nywele zangu mimi nikapendeza, nimsujudie yeye. Yeye nani? Wa kwanza kuoa yeye. Mimi toka lini? Toka unaponijua mimi niko nyumbani. Toka lini mimi nikavaa hivyo vitu?
Lakini kumbuka kuna wenzako wanatamani hata kupata mwanaume wa kuwapa 500. We Mungu amekubariki, amekupa riziki, unaikataa. Mdogo wangu, ipo siku utajijutia. Hii ni dunia hiyo.
Dada, mimi mama, unakumbuka lakini mama mimi nilikuwa ananichapa asubuhi, jioni niko mziki. Asubuhi, jioni niko kwenye mdundiko. Mama anapiga we, lakini kesho asubuhi mimi niko zangu kwenye mdundiko, kesho asubuhi mimi niko zangu klabu, sijui hivi, yani hivyo. Mimi baada ya kuolewa na yeye nimefujika. Kwanza, mimi unanionaje? Au kwa sababu nimevaa dira? Dada, mimi mdogo wako ni mzuri, mimi ni mzuri, kanifuja yule bwana, kanifuja mimi yule dada. Kwanza kuachana naye mimi wala sijali. Nitapata mwanaume aliyekuwa saizi yangu, atakubaliana na masharti yangu ya ndani. Hapa kavaa pesa, huku nimevaa jeans, sina neno. Klabu kama kawa.
Haya mama.
Sky ndo nasepa na kijiji. Kwaheri.
Wewe tena.
Ndio mpya habari zake sirudi ngo. Siku hizi.
Haya, nenda basi mama.
Ah, bye.
Haya, poa bye.
Usisahau kufunga milango.
Sawa mama.
Ngoja kuangalia kama umefunga mlango.
Nimefunga vizuri tu mume wangu.
Ah, umefunga eh?
Ndio.
Aha.
Au kuna kitu umesahau?
Hapana, hapana.
Haya, sawa.
Haya, asante.
Haya.
Bye.
Haya.